Welcome, welcome kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya movie za kutafsiriwa za Kiswahili. Hapa umefika kwa DJ Mswahili, utapata movie kali zilizotafsiriwakiswahili, za kuchekesha, za kutisha, action kali, bila kusahau animation za watoto. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yeah, welcome again. Tunaendelea katika simulizi yetu ya sehemu ya tatu, kiumbe chenye nguvu ya ajabu. Baada ya matukio ya awali na la pili, tunamuona bwana Eddie na Venom wanaendelea kuishi katika mwili mmoja kama timu moja, ingawa wamezoeana sana na sasa wanaelewana kuliko. Maisha bado si rahisi, wanakimbizwa na serikali kwa sababu Venom wanaonekana ni kama tishio katika dunia, na hivyo Eddie analazimika kuishi maisha ya kujificha, akisafiri na kukwepa kukamatwa kila mara, akijificha ficha. Lakini ghafla tatizo kubwa linaanza kutokea mbali ya dunia. Kuna nguvu kubwa ya giza ya symbiote wengine ambaye ni mkubwa wao aitwaye Knull, ambaye ni kama chanzo cha symbiotes wote katika ulimwengu wao. Knull anataka kuharibu dunia na kurudisha kila kitu katika giza. Ili kufanikisha hilo, anatuma viumbe wa kuwinda symbiote waitwao Xenophage, ambao kazi yao ni kuwatafuta viumbe ambao ni kama symbiotes kama wao walioko duniani, hasa Venom ambaye yeye ndiyo lengo kuu. Hapo Eddie na Venom wanatambua kwamba hii hali si vita ya kawaida tena kama za mwanzo, ni vita ya kuokoa dunia nzima. Wakati huo huo, serikali inamtafuta Eddie na Venom bila kuchoka, na kwa karibu zaidi inajaribu kumkamata na kukaribiana na hatari kubwa sana inayomtafuta Eddie. Hivyo Eddie na Venom wanajikuta wanawindwa na pande mbili, binadamu ambao ni serikali na pia mamonsta ambao ni Knull, na hakuna sehemu yoyote salama tena ya kwenda kujificha. Kadri muda unavyoendelea, Xenophage wanaanza kushambulia maeneo mbalimbali ya dunia wakitafuta alama ya symbiotes. Wanawaua kila kitu, kila sehemu, kila kinachowazunguka wanaua bila huruma. Hii inawalazimisha Eddie na Venom kukimbia kwa mara ya kwanza bila utulivu kabisa, wakijaribu kuelewa jinsi ya kuishi dhidi ya adui huyo ambaye ni hatari kuliko wote waliowahi kumuona au kukutana naye. Baadaye Eddie na Venom wanakamatwa na kupelekwa kwenye kituo cha siri kabisa cha serikali kinachochunguza symbiote wengine, huku wanakutana na mazingira magumu sana. Watu wanajaribu kuchunguza, wengine wakitaka kuwatumia Venom kama silaha, lakini huko ndani si salama kabisa, kwa sababu Xenophage anaanza kushambulia kituo hicho. Pia vurugu kubwa sana zinaanza, askari wa wanasayansi na watu wengi sana wanashambuliwa. Eddie na Venom wanagundua kuwa hawawezi kukimbia tu, lazima wapambane kishujaa ili kuokoa maisha ya watu wote na wao wenyewe pia kujiokoa. Venom anamueleza Eddie ukweli wa mwisho, vita hii si ya kitoto na pia si ya kawaida kabisa, ni sehemu ya historia ya symbiotes na Knull, na ili waokoe dunia huenda inabidi au inawalazimu kutoa kila kitu walichonacho. Hapa ndio uhusiano wao unazidi kufika kiwango cha juu kabisa kuliko ilivyo kawaida. Eddie na Venom sasa hawaoni kama ni mwili mmoja wenye watu wawili, bali ni mwili mmoja na ni mtu mmoja tu anayepigana kama timu kamili. Eddie akitumia akili yake ya kijasiri na Venom akitumia nguvu zake za symbiote zote kwa umakini. Katika vita ya mwisho wanamkabili moja kwa moja Xenophage, na mpambano mkali sana unaharibu kila sehemu kubwa sana ya kituo hicho cha kisayansi na kuonesha uhalisia na nguvu zake za kweli bwana Venom. Lakini hata hivyo adui ni wengi sana wenye nguvu na hali inazidi kuwa ngumu ya hatari mno. Venom anatambua kwamba ili kumzuia Knull na Xenophage wanaamua kuwawinda, lazima wafanye uamuzi mkubwa sana, yani wajitoe akili, wafanye uchizi. Kwa mara ya mwisho wanaamua kujitoa muhanga kwa ajili ya dunia ili Kumwokoa Eddie na kuhakikisha hitimisho lote linafikia na linatulizwa kabisa. Venom anatumia nguvu zake zote katika vita hii ya mwisho, akijitolea kwa hali na mali, na bwana Eddie akiwa udi na ubavu ili kulinda uharibifu usitokee zaidi. Hii inakuwa ni last chance yao, yani pambano lao la mwisho, maana wameamua hatima yao na kuokoa dunia. Baada ya vita kubwa kutokea, Venom anatoweka na Eddie anaokoka, lakini sasa yuko peke yake kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana wa maisha ya Venom au Eddie. Dunia inaokolewa kutokana na tishio hilo na maadui hao wawili wapotezwa kabisa, lakini Eddie amepoteza mshirika wake wa karibu kabisa na anaamua kurudi maisha yake ya kawaida kabisa, lakini anapokumbuka safari yao anaelewa kwamba Venom hakuwa tu kiumbe ndani, bali alikuwa ni rafiki na ni sehemu ya maisha yake. Hata kama kitu kinaonekana kuisha, bado kuna hisia kwamba hadithi ya symbiote inaweza isiwe kwamba imefikia mwisho kabisa, kwa maana kama kuna mwendelezo hivi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Karibu.
Hapa umefika kwa DJ Mswahili, utapata movie kali zilizotafsiriwakiswahili, za kuchekesha, za kutisha, action kali, bila kusahau animation za watoto. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.